Yes, karibu tena kwa mara nyingine mwanafamilia wa Clouds 360 ya Clouds TV. Of course upo sehemu salama sana, sehemu ambapo unafahamu vitu vingi sana, habari nyingi sana kutoka hapa kuelekea kwako ulipo. Haijalishi upo wapi, aidha umeketi sebuleni kwako au upo kwenye daladala kupitia simu yako au upo ofisini kupitia iPad au kifaa chochote, lakini it's all good. Karibu tena kwa mara nyingine baada ya break fupi, na tumerudi hapa. Mwanzo ilikuwa ni mimi James Turpa na Sam Nathaniel Sasali, lakini this time ni mimi James Turpa, nipo na malkia wa nguvu Mwanaasha Saidi Mkwizu kutoka Tamilasa, lakini pia nipo na our very own brother kutoka Tamilasa pia Shaibu Isa. Tutapiga nao story hapa kuhusiana na masuala yanayohusiana na ugonjwa hasa homa ya ini maarufu hivyo. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa hasa mabondia wanapopanda uringoni kupambana, kabla ya kupanda kwenye pambano lenyewe huwa wanapimwa vitu vingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo wanapimwa pia ni homa ya ini, na ni ugonjwa ambao hauzungumzwi sana, lakini kimsingi nadhani athari zake ni kubwa unapokupata, namna ya kukiwa na nini ni tabu sana. Ndio maana tupo na wataalam hapa tunapiga nao story. Karibuni sana kwenye studio za Clouds 360.
Asante sana.
Yes, huwa tunasema kazi yetu sisi ni ya baraka na bahati wakati mwingine, kwa sababu tunafanya kazi ambayo inatupa maarifa kila siku, na pia kupitia kazi hii tunawapa watu maarifa kila siku. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana nyie kuwepo hapa. Yes, tuanzie kwanza na Tamilasa. Tamilasa ni nini?
TAMELASA ni umoja wa wanafunzi wanaosoma maabara nchini Tanzania, na kwa bahati njema tuko na rais pamoja na kiongozi wa TAMELASA upande anaitwa Mr.
Rais anaitwa nani?
Enoch Sichone, lakini pia kunaye pia mwenyekiti wa TAMELASA kwa upande wa Muhimbili pia.
Okay. Sawa sawa. Leo hii tunaangazia homa ya ini. Kwa mtu ambaye hafahamu chochote, yeye anafahamu tu, yani amezoea anasikia kipindupindu, amezoea anasikia malaria, amezoea anasikia TB kwa maana ya kifua kikuu, anasikia homa ya ini. Homa ya ini ni ugonjwa gani? Ugonjwa wa aina gani? Hebu tupe uzoefu hapo kwanza
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Sijajitambulisha, kwa hiyo naomba nijitambulishe pia.
tafadhali.
Mimi naitwa Mr. Shaibu Isa, ni balozi wa homa ya ini kimataifa, lakini pia ni mwakilishi wa World Hepatitis Alliance upande wa Afrika. Kwa hiyo mimi ndio board member wa WHA Afro, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Health Alliance THA, ambayo kazi yetu ni kutoa elimu ya changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo homa ya ini, ukimwi pamoja na afya ya akili ambazo ndio changamoto zinazotukabili zaidi sasa hivi nchini. Lakini tukija kwenye upande wa homa ya ini ni kwa sababu kwanza tunaelekea kwenye siku ya homa ya ini duniani ambayo ni tarehe 28 mwezi huu. Kwa hiyo ni kama siku 3-4 hivi kutokea sasa. Sasa homa ya ini kwa kuitambua ni maambukizi ambayo ini yanaweza kupata kutokana na visababishi mbalimbali, na zaidi zaidi ni homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi, japokuwa homa ya ini zinaweza kusababishwa na vitu vingine kama vile ulevi, madawa, lakini zaidi zaidi tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa ini ambao unasababishwa na virusi ambao unaitwa homa ya ini B na homa ya ini C. Kwa nini tunazungumza zaidi kuhusiana na hayo magonjwa mawili? Ni kwa sababu ndio magonjwa mawili ambayo yanachangia zaidi kwenye utokeaji wa saratani, kwa sababu tuna kitu ambacho pia inaitwa liver cancer, saratani ya ini ambayo imekuwa ikichangia kwa asilimia 56 ya saratani zote sasa hivi duniani.
Ni kitu ambacho kimepewa attention na WHO sasa hivi kwa sababu ni janga ambalo limekuwa halizungumzwi kama ambavyo umesema, lakini madhara yake yamekuwa ni makubwa sana. Sasa homa ya ini imekuwa ikiwapata watu wa aina zote, lakini pia imekuwa ikiathiri pia watu wa aina zote. Lakini changamoto ambayo tunayo ni kwamba watu wengi hawana uelewa juu ya homa ya ini. Ndio maana sisi tukajikita kwamba tunataka kutoa uelewa, lakini pia na kuomba kama tunaweza kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuelezea namna ambavyo tunaweza tukapambana nayo hii changamoto ya kiafya. Homa ya ini sehemu kuu ambayo imeathiri zaidi ni kwetu Afrika, kwa sababu ripoti inasema zaidi ya watu milioni 350 wanaishi na maambukizi ya homa ya ini duniani kote, lakini Afrika ndio sehemu ambayo kuna watu wengi ambao wanaishi na maambukizi. Karibia watu milioni 91 Afrika wanaishi na maambukizi, lakini asilimia kubwa ya hao watu hawajui kama wanayo hiyo changamoto, kwa sababu unaweza kuwa una afya kama hivyo, unafanya mambo yako, lakini una hiyo shida unayo, haionyeshi dalili. Kitaalamu tunasema ni asymptomatic, haionyeshi dalili. Kwa hiyo watu wengi ambao wanakuja kuona dalili kipindi ambacho tayari wako labda kwenye hatua za saratani kama ambavyo tunavyosema, ambao inaitwa liver cancer ama hepatocellular carcinoma. Sasa Wizara ya Afya Duniani imekuja na mikakati mbalimbali juu ya kukabiliana nayo. Mkakati ya kwanza unaitwa the Global Health Sector Strategies, yani mpango wa kupambana na ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya kuambukiza ambao ulianzia 2016 mpaka 22, sasa hivi kuna wa 22 mpaka 30. Sasa nchi zote zinatakiwa kuadapti huu mpango na ikiwemo sisi sawa Tanzania ambao tunasema mpango wa kuzuia ukimwi, homa ya ini na magonjwa mpaka 2030. Lakini changamoto ni kwamba pamoja na kwamba tunao huu mzigo mkubwa kidunia, kiafrika, lakini bado response ya mataifa mengi ya Kiafrika kuelekea kwenye kutokomeza huu homa ya ini, kwa sababu tumepiga hatua angalau kwenye ukimwi, kwa sababu wewe sasa hivi nikikuuliza kwenye ukimwi unafahamu chochote kuhusu ukimwi?
Nafahamu, yes.
Nikuuliza kuhusiana na malaria unafahamu kuhusu malaria? Na hata kijana mdogo kabisa wa shule ukimuuliza kuhusiana na ukimwi nini, ni kitu ambacho anakisoma kila siku.
Sure. Yes.
Lakini wewe nikikuuliza homa ya ini inawezekana ikawa hauna taarifa.
Yes.
Lakini homa ya ini inaambukiza zaidi kuliko ukimwi kwa sasa na malaria, na ndio unaua zaidi kuliko ukimwi na malaria. WHO wanasema kwa siku zaidi ya watu 6,000 sawa, wanapoteza maisha kutokana na ukimwi duniani. Na maambukizi yameongezeka kutoka milioni 1,100,000 mwaka 2022 mpaka milioni 1,300,000 mwaka 2023. Lakini maambukizi bado yako kwa kasi sana, kwa sababu kama unavyosema watu wengi hawana ule uelewa juu ya huu ugonjwa sawa. Tuko kimya, lakini bado unaathiri. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo sisi kama taasisi tukaona tunaweza kushirikiana na taifa letu kutokomeza, kwanza ni kutoa elimu kwa watu. Kama nilivyosema, mimi niko kwenye bodi nyingi sana za kimataifa nafanya kazi, na kazi yangu ya kwanza kimataifa ni kuhakikisha sauti za watu wenye maambukizi zinasikika. Lakini taasisi pia zinafanya kazi kushirikiana na nyinyi watu wa media, kwa sababu moja kati ya nchi ambazo zimefanikiwa kutokomeza kabisa homa ya ini C, kama nilivyosema kuna B na C, hizi ndio hatari zaidi, ni Egypt, Misri. Lakini mafanikio ya Misri kwanza yalianza na utayari wa serikali, sawa, kwenye kufanya mass campaign.
Okay.
This is campaign ya kutoa awareness. Mnafanya kitu kikubwa sana kwa sababu by the way hapa manake tunafikia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kama wewe kwamba kuna hili janga. Kwa hiyo inasaidia kutoa uelewa na kuwafanya watu wapime. Nikija kwenye homa ya ini inaambukizwaje?
Mostly namna ambavyo ukimwi unaambukizwa ndivyo ambavyo homa ya ini inaambukizwa. Lakini kuna hiyo tunaita misinformation, yani taarifa potofu juu ya jinsi ambavyo homa ya ini. Wengine watakwambia, yani niseme kama ambavyo ilikuwa kwenye ukimwi ile miaka ya 90 kwamba mtu unaogopa hata kumshika mgonjwa mwenye ukimwi, unaogopa hata kula naye, ule unyanyapaa upo kwenye homa ya ini. Kwa hiyo tunapitia changamoto ambazo tulishapitia kwenye ukimwi kipindi kile. Sasa hivi zipo. Kwa hiyo moja kati ya kazi yetu ni kuaddress, kuambia watu kwamba hii haiambukizwi hivi, ili kupunguza unyanyapaa, kwa sababu moja kati ya shida ambayo inakuwepo kama kutakuwa na unyanyapaa, maana yake ni kwamba wewe kama utaona kabisa kwamba nikienda hospitali watanichukulia tofauti, maana yake hauwezi kwenda.
Yes.
Kwa hiyo watu wengi hawatafuti matibabu kwa sababu ya unyanyapaa, tunaita stigma ambayo ipo. Kwa hiyo kama tutaondoa stigma, maana yake tutawafanya watu wengi wajue kwamba okay, kumbe ninavyochukulia ugonjwa sivyo ulivyo. Tutaanza kuwajali watu na sasa kufikia sasa ile lengo la kuanza kuondoa hii changamoto kwa hapa kwetu Tanzania.
Sawa, twende kwenye namna unavyoambukizwa. Halafu tutarudi kwa Mwanaasha hapa, kwa sababu umezungumzia kwamba unavyoambukizwa ni sawasawa na unavyoambukizwa ukimwi. How?
Okay, homa ya ini B na C unaambukizwa kwa njia zile ambazo kama nimesema ambazo zinaambukiza pia ukimwi. Kufanya tendo na mtu mwenye maambukizi bila kutumia kinga, sawa? Wale ambao wanajidunga, sawa? Lakini pia kuna wale ambao wale yes wanachangia vifaa, wale ambao wanachangia na hao zaidi wapo kwenye hepatitis C, yeah, homa ya C.
Kujidunga kwa maana ya ambao wanachangia. Yes, vile vifaa. Okay.
Lakini maambukizi makubwa ambayo ndo ningependa niyaseme leo ni maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, tunaita mother to child transmission. Na ndipo ambapo nichukue pia nafasi kuiomba serikali, kwa sababu hapo ndo sehemu ambayo kuna maambukizi makubwa sana. Kumbuka kama mtoto mdogo atapata maambukizi, ni rahisi sana kupata saratani ya ini kuliko wewe mtu mzima.
Okay.
Why? Kwa sababu wewe tayari kinga yako ina uwezo
Kinga wa kuhimili.
wa kuhimili. Ndio maana mtu anaweza kupata maambukizi na kuishi kwa kipindi kirefu sana bila kuonyesha dalili, kwa sababu tayari ana kinga. Lakini tunataka kujikita sana. Jana nimetoka kwenye mkutano mkubwa sana Afrika, ulikuwa unafanyika Uganda, ulikuwa unaitwa Triple Elimination Conference in Africa. Sawa, TECA. Kulikuwa na mashirika makubwa na serikali nyingi sana duniani, ikiwemo mimi ambaye ni mwakilishi kutoka Tanzania. Mjadala ulikuwa namna gani ambavyo tunaweza kutokomeza ukimwi, homa ya ini na magonjwa mengine yanayoambukiza, mfano syphilis, ambayo tunaita syphilis nini, syphilis yes, Kiswahili chake yeah.
Gono
Kwa hiyo tunataka kuona namna ambavyo tunaweza kuzuia maambukizi hususan ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, sawa, ambapo ndo zaidi ya 80% yeah.
ambayo kitaalamu yanapatikanaje? Kumbuka unazungumza na watu ambao hatuelewi chochote. Kwa hiyo akinyonya mtoto, akibebwa, akirushwa.
Hapana, maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto yanatokea wakati wa kujifungua, kama damu itachanganyikana kutoka mama na mtoto, mtoto anaweza kupata maambukizi.
Okay. Toka
Lakini habari njema ni kwamba haiambukizwi kupitia kumnyonyesha mtoto.
kunyonya. Okay.
Lakini pia kunayo chanjo ya kuzaliwa na ndio ambayo tunaipigania sana, tunaipigania toka Gavi. Lakini pia request yangu nyingine muhimu sana kwa serikali yetu, na nimekuwa nikisisitiza kwamba serikali ya Tanzania tunatakiwa kuiomba iombe fandi kwa Gavi Vaccine Alliance kwa ajili ya kupambana na haya maambukizi ya kutoka kwa mama kwenda na mtoto kupitia kitu kinaitwa birth dose vaccine, chanjo ya kuzaliwa ambayo inatolewa ndani ya masaa 24 baada ya mtoto kuzaliwa. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya vikao vingi sana, na kwa sababu mimi ndio mjumbe. Kwa hiyo moja kati ya serikali yangu ni kupeleka kupeleka haya maombi kwa serikali kwa sababu Gavi tayari wametangaza kwamba watatoa fund kwa serikali mbalimbali. Tayari tushashaini. Kwa hiyo nikamwambia kwamba tunatakiwa tuongee na kuiomba serikali yetu iombe fund ili sasa tuanze kutekeleza huu mchakato wa kuzuia maambukizi ambayo ndio asilimia kubwa ya mama kwenda kwa mtoto. Lakini kitu kingine, watu ambao wako kwenye hatari ya maambukizi ni wale ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja, men to men sex or women to women sex. Na ndio maana nadhani tunapinga sana masuala ya ushoga, I think so.
Yes.
Yeah, sisi kama taifa, kwa sababu pia nayo ni njia ambayo inafanya maambukizi yawe inaongeza. Kwa hiyo inaongeza.
Inaongeza.
Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo zimekuwa zikiambukiza zaidi, lakini tuweke mambo sawa. Homa ya ini, na hili nataka watu waelewe sasa, kwa sababu ndio sehemu ya elimu kubwa ya sana ya msingi ambayo Watanzania hawataki kuelewa. Homa ya ini haiambukizwi kwa kushikana na mtu ambaye mwenye maambukizi, haiambukizwi kwa kula pamoja, sawa? Homa ya ini haiambukizwi kwa kushia nguo, tunaziita casual contact, haziambukizi. Homa ya ini inaambukizwa tu kwa kuchanganya damu, sawa? Damu ya mgonjwa na mtu ambaye asiyokuwa mgonjwa. Lakini njia zote, kwa sababu mtu atakwambia sijui mate sio naambukiza nini, jasho. Watu wengi wamekuwa wakisema homa ya ini inaambukizwa kwa jasho, sio sawa. Na hii ndio inafanya sasa watu wenye maambukizi wanatengwa na jamii.
Unyanyapaa.
Unyanyapaa unakuwa mkali sana. Ukishaunyanyapaa watu, maana tayari unatengeneza gepu la hawa watu kuwafanya wafuatilie matibabu. Wasipofuatilia sasa matibabu, ndo kuna hii hatari ya kupata saratani inaongezeka sana, kwa sababu kama watu watatibiwa, sawa, kwa sababu kunazo dawa. Homa ya ini haitibiki, lakini inakuwa managed, yani inaweza kuzuia isilete madhara. Kunayo inaitwa generic tenofovir ambazo zimekuwa zikitumika. Hii inazuia virusi visiongezeke, kwa sababu kadri ambavyo virusi sawa vinaongezeka ndivyo ini linazidi kuwa kwenye hatari ya kushambuliwa. Kwa hiyo hizi dawa ambazo zipo zinazuia virusi visiongezeke na kuwasili ini. Lakini katika ripoti mpya ya Wizara ya Afya ambayo imetoka, watu ambao walikuwa wanastahili kutibiwa wameongezeka kutoka asilimia 15 mpaka asilimia 50 kutokana na guideline ambayo ilianza kutolewa Ureno. Nilisafiri mpaka Lisbon mwaka 2024 kwenye kitu inaitwa The World Hepatitis Summit. Yeah.
Sawa. Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini kwenye pambano la ngumi na michezo mingine ambayo ni ya tunasema combat sport, michezo ambayo inatumia mapigano, sanaa za mapigano, mwanzo kabisa lazima wakupime homa ya ini. Amezungumzia vizuri kaka yetu hapo Shaibu kwamba uambukizwaji ni kwa kupitia damu, na kwenye michezo hiyo inawezekana ukampiga mtu kichwa au ukampiga ngumi akapata deep cut, na wewe wakati huo una hiyo cut, kwa hiyo mkabadilishana hapo ukajikuta umepata hiyo.
Exactly.
Ndio maana huwa lazima upimwe homa ya ini. Sasa je, kuna homa ya ini Z, X, Y au ni B na C?
Sahihi kabisa.
Na kwa nini imeanzia B na C?
Yeah, okay.
Tusaidie hii, tunaomba dada hapa tusaidie.
Okay.
Tunapozungumzia kuhusu homa ya ini, ni yale maambukizi yanayo face ini lenyewe moja kwa moja, ambapo zipo katika stage 5. Kuna hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D na E, ambapo maambukizi hayo ya stage hizo yanatofautiana. Kwa nini tumechagua C pamoja B pamoja na C? Kwa sababu hizo tunaita ni hepatitis ambazo ni chronic.
Okay.
Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu inasababishwa moja kwa moja na vile virusi vyenyewe vinavyoliathiri ini na mwisho wa siku kupatikana kwa kansa. Lakini tunapozungumzia A, D pamoja na E, maambukizi hayo ni yale yanayosababishwa na vitu mbalimbali kama vile pombe, mafuta, vyakula, vile ambavyo vinaenda kuathiri moja kwa moja ini, ambavyo vile vinaweza kusababishwa na bakteria na vikapata dawa na yale maambukizi yakapungua.
Okay.
Lakini tunapozungumzia B na C, hii inatokana na
Okay. Sawa. Yaani kama nimemuelewa Mwanaasha hapa, namna zilivyojipanga ni kama leseni ya udereva.
virusi vyenyewe.
Kama ushawahi kuomba leseni ya udereva utasikia kuna daraja A, B, C, D na E.
Yeah. Ni kweli. A, B, C, D, E.
Ndio.
Yeah.
Yapo hapo. Sawa. Brother amezungumza vizuri kwamba ni ngumu sana kujua dalili zake zile, hazitoki mapema, lakini zinapotoka sasa unajuaje kwamba hizi symptoms hizi, hii ni kama homa ya ini B au C?
Ndio.
Ni zipi ukiziona, ukiona nini na nini na nini?
Tunavyozungumzia kwamba dalili zake ni zipi? Cha kwanza hii hepatitis ama homa ya ini tunaita ni silent killer disease. Umeona?
Wow.
Mtu anapokuwa anaugua sio rahisi kutambua.
Kujua.
Lakini kama tunavyojua ini moja kwa moja yalivyo sehemu ya tumbo.
Yes.
Kwa hiyo madhara ya kwanza tunayoanza kuyapata ni yale maumivu ya tumbo yakiambatana na homa.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Sasa pale ambapo utakuwa unaanza kujihisi kama unakuwa hauko sawa kwenye upande wa kiafya, especially tumbo kama tunavyojua ni sensitive part kabisa hiyo. Kwa hiyo kulingana na dalili hizo, dalili zake ni za kawaida kabisa, yani sio za tofauti kwamba ukiisikia hii unaenda moja kwa moja kama vile tulivyokuwa tunajua kama corona vile. Ukiona mafua makali, mbavu zinabana, unapata ile labda inaweza ikawa ni corona. Lakini hii homa zake ni za kawaida kabisa. Ndio maana tunaita silent killer disease.
Lakini cha kuongeza kwenye dalili pia homa ya ini, watu ambao kama unavyosema, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaonyesha dalili. Wale ambao wanaonyesha dalili kwanza huonyesha dalili katika hatua ambazo ni mbaya, lakini mostly kama ulivyosema, yuko sahihi kabisa kwamba ini liko sehemu ya tumbo, kwa sababu ini liko kwenye mfumo wa tumbo, kwenye gastro tunasema the gastrology and hepatology, magonjwa ya tumbo. Sasa dalili mostly utakuta mtu ana macho ya njano, sawa eh?
Yeah.
Ehe, macho ya njano ni dalili moja kubwa sana ambayo inaonyesha huyu mtu ana maambukizi ya ini ama anayo matatizo kwa kipindi kirefu, lakini bado hajaanza kuonyesha.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao wameshafika kwenye hatua mbaya zaidi, manake tumbo linajaa, lina swell. Ndio maana tunasema is inflammation of the liver caused by virus, kwamba ini kama likiswell, inflammation ni kuvimba, likivimba manake obvious na
Yeah, the virus.
Tumbo
Tumbo
tumbo lita.
vimba. Okay.
Sasa hatua hizo ni zile hatua mbaya kabisa ambazo hatutamani Mtanzania mwingine azipitie, kwa
litavimba pia.
Afike.
sababu akishafika huko ni ngumu sana. Mimi nimempoteza ndugu yangu kwa saratani ya ini. Kwa hiyo naongea from ile experience kabisa, na ndio maana nakwambia.
Experience kabisa.
Kwa hiyo ukishafika kwenye hizo dalili, cha kwanza ni ngumu sana kukusaidia. Cha pili ni ngumu sana kugharamia matibabu, kwa sababu pia nazungumza pia natoa request kwa serikali, kwa sababu naiamini sana serikali yangu na imekuwa ikipambana na magonjwa mengi sana ikiwemo, na nitatoa credit moja ambayo watu wengi hawaifahamu kuhusiana na serikali ya Tanzania, kwamba kuna kitu tunaitwa Abuja Declaration. Maazimio ya Abuja yalifanyika mwaka 2001 ambazo nchi za Afrika zote zilikubaliana kuchangia asilimia 15 ya pato la taifa kwenye kutokomeza ukimwi, TB na malaria. Lakini nchi nyingi sana hazikufanikiwa. It's only Tanzania achieve at least 15% of their annual budget ya kuchangia kule. Kwa hiyo Tanzania ndio nchi pekee ambayo ilifanikiwa kwenye kuchangia asilimia 15 ya pato lake la taifa kwenye kutokomeza ukimwi. Na ndio maana maambukizi ya ukimwi Tanzania na malaria na TB tumeweza kuyapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Mimi napenda kuzungumza ukweli kwa sababu sio mwanasiasa. Kwa hiyo kwa hapo anipongeze kwa sababu afya ndio msingi wa uchumi wa taifa lolote. Kadri watu wanavyokuwa na afya, leo tusingekuwa hapa kama wewe ungekuwa unaumwa, mimi ningekuwa naumwa.
Ni kweli kabisa. Yes.
Kwa hiyo imejitahidi hapo. Kwa hiyo naamini zaidi kwa hizi dalili ambazo nimezisema, kwa sababu zinaweza kuzuilika. And one of the moja ya faida kubwa sana ambayo tunayo kwenye homa ya ini, nizungumze katika upekee wake zaidi, kunayo chanjo. Chanjo ya homa ya ini ndiyo chanjo pekee ambayo inapambana na homa ya ini pamoja na kumzuia mtu asipate saratani. Kwa hiyo ni chanjo pekee ambayo itazuia, muhimu sana sana sana.
Chanjo muhimu sana maana yake.
Lakini pamoja na kwamba ni muhimu, ni chanjo ambayo inapatikana kwa gharama nafuu sana pia. Moja kati ya chanjo rahisi sana kuzipata.
Ni chanjo ya homa ya ini. Moja kati ya kipimo ambacho ni rahisi sana kukipata ni kipimo cha homa ya ini. Sasa badala ya kusubiri kufika kwenye hizi dalili, tuone namna ambavyo tunaweza kuzuia, yani kufanya prevention, kwa sababu utolewaji wa chanjo wa 90% maana yake utazuia maambukizi mapya kwa 95%, na hiyo ni kutokana na WHO headquarter kwenyewe wadai kwenye huo mpango wa GSS unaitwa.
Stage.
Lakini pia utolewaji wa chanjo utazuia vifo. Sawa, tunasema effective implementation of vaccination will prevent 95% of new infection and 65% of new death by 2030.
Ndio.
Vifo kwa asilimia, no, maambukizi kwa 95% na vifo kwa 65%. Lakini pia utasaidia kwa sababu pia umeongeza eligibility. Tukisema eligibility ni kwamba idadi ya watu ambao wanapaswa kutibiwa imeongezeka. Zamani ilikuwa ili utibiwe yani ili upewe dawa inatakiwa ALAT na ASAT, yani hizo ni liver enzymes ziwe kwamba zimepanda sana. Lakini sasa hivi imeongezwa hiyo ili sasa kuzuia watu wasifike katika hatua ambayo tutapoteza vijana ambao wangelisaidia hili taifa kwa saratani ambayo inaweza kuzuilika.
Okay. Sawa. Ukipata maambukizi ya virusi vya ukimwi ni rahisi kupata TB, kupata magonjwa mengine kwa sababu kinga inashuka.
Imeshuka.
Hii ukipata yenyewe inakwenda na ilishambulia tu ini, ini tu linakwenda lina feli, au nayo ukiipata inaweza kukushushia na vitu vingine.
Magonjwa haya ya virusi huwa ni makali sana na huwa yana tabia ya kuathiri vitu vingine. Kwa hiyo umezungumza hapo kitu ambacho kitaalamu kinaitwa co-infection, yani kupata maambukizi mengine. Sasa watu wenye homa ya ini B, sawa, wapo pia kwenye hatari ya kupata ukimwi na homa ya ini C kama hawatojichunga, sawa.
Mhm.
Lakini pia kitu pekee ambacho huwa kinashauriwa zaidi, kwa sababu nasema 1% of people living with chronic hepatitis B are co-infected with HIV.
HIV.
Okay.
Sawa, Ni kwamba 1% ya watu wenye homa ya ini B wanaishi na maambukizi ya HIV.
Kwa Kiswahili?
Virus, okay.
Okay.
Kwa hiyo homa ya ini B na HIV kwa asilimia huwa
Kama wanaendana hivi.
wanaendana. Sasa kinachoshauriwa zaidi, na unajua watu wengi kuna paniki kubwa sana mtu anapogundua kwamba ana homa ya ini. Kuna paniki kubwa sana, na ndio maana sisi kama taasisi tumejitoa kupunguza ama kuondoa hiyo panic, kwa sababu inawafanya watu wanapata changamoto nyingine ya afya ya akili ambayo leo sio nani yake,
Sio yake.
ya akili. Cha kufanya kwanza, kama umekutwa na maambukizi, cha kwanza jua kama hauko peke yako.
Cha kwanza hicho.
Hauko peke yako. Kingine, kama umekutwa na maambukizi, hautakiwi. Unajua kuna ile tabia mtu kama anaumwa kitu fulani, kila dawa anayoisikia
Twende.
Anatumia.
atanunua na kuitumia, twende, kila dawa twende. Hicho kitu ni hatari sana kwenye ini. Kwa nini? Ini la binadamu linafanya zaidi ya kazi 500, ikiwemo kutengeneza damu, kutengeneza nishati, sawa, na kifupi management ya mwili huu ambao tunauona, ikiwemo kuchuja sumu na control kila kitu, unatoka kwenye ini. Kwa hiyo unapopata changamoto ya ini alafu ukazidi kutumia madawa ya kienyeji ambayo hayajathibitishwa na taasisi zetu husika hapa Tanzania kwamba hizi ni salama, kwa sababu sasa hivi wauzaji, nilikuwa nasikia hapa kwamba mnazungumzia matumizi ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi kuna fursa nyingi kule. Watu wanatumia hizo fursa pia kuuza madawa ambayo ni madawa ambayo hayajathibitishwa popote. Madawa haya yanaenda kuupa mzigo mkubwa zaidi ini, mzigo ambao kama Ungetakiwa kuishi labda miaka 10, utaishi miaka 3, kwa sababu tayari hakuna maambukizi, bado unaenda kupeleka dawa. Dawa ni sumu. Sawa?
Okay.
Dawa ni sumu ambayo inatoka kwa mpangilio maalum ili isikuathiri. Na ndio maana ukipewa dawa ukiambiwa meza 2 mara 3, ukameza 3 mara 2, unakufa ama utapata madhara makubwa zaidi. Sawa? Ndio maana 1 mara 1, 1 mara 1. Ukifanya vinginevyo lazima upate madhara, kwa sababu ile ni sumu ambayo iko regulated kwa ajili ya kupambana na kitu fulani. Kwa hiyo tunapotumia dawa ambazo hazijathibitishwa kwa kuhisi kama tunatibu shida kama ini, tunaongeza mzigo mwingine mkubwa sana kwenye ini ambao unaweza kufanya ini likaingia kwenye changamoto, lakini pia likaathiri na viungo vingine, mfano figo, pia na moyo.
Sawa. Umesikia namna ambavyo ini linaweza likaathiri viungo vingine. Lazima uogope, maana kuna watu kuogopa mpaka sikie inaathiri nguvu za kiume, ndio maana inaathiri figo na ni shauri yako.
Yeah.
Mwanasha, ulijikuta vipi kwenye mapambano ya ugonjwa wa homa ya ini?
Hii ni kulingana na uzito wa swala lenyewe. Kwa upande wangu mimi ni kipindi nikiwa nasoma nilikuwa ni mwenyekiti wa jinsia chuoni.
Wacha wewe.
Kwa hiyo kama unavyojua tena masuala ya jinsia tunazungumzia pia kuhusiana na masuala ya maradhi, magonjwa mbalimbali yanayotokea.
Yes.
Kwa hiyo katika kujifunza kwangu nilikuwa naona mara nyingi inazungumziwa ukimwi, masuala yanayosababishwa na ngono zembe, lakini baada ya kuzidi kusoma kusoma na kufuatilia zaidi ndo nikaja kugundua kuhusu homa ya ini.
Yeah.
Nikapenda nijue ni kwa sababu gani nakuwa, kwa nini ugonjwa huu hauzungumziki, kwa nini hausemezeki? Sasa na baada ya kukutana na Mr. Shaibu hapa na kujua kiundani, kwa sababu ni mtu mwenye experience juu ya ugonjwa huo, kwa sababu ulipelekea kifo cha ndugu yake, nikazidi kuwa na shauku kwamba kwa nini tusizungumze kuhusiana na hichi kitu, kwa sababu watu wengi hawajui kuhusiana na swala hili, na linaua kimya kimya na linapunguza idadi ya vijana wengi ambao ni nguvu ya taifa, ambao wangeweza kufanya vitu vingi zaidi.
Yes, nguvu kazi.
Kwa hiyo nikawiwa kujihusisha na kuijua zaidi. Ndio.
Kuna shida pia, unajua watu wengi ambao wanaleta hii changamoto zaidi pia, I'm sorry, lakini ni baadhi ya wahudumu wa afya ambao nao hawana elimu. Kwa hiyo hili swala la elimu sio swala dogo la kwamba tu wewe kwa sababu ni mtu wa daktari, hata baadhi ya wahudumu wa afya, kwa sababu watu wengi wanakutana na hizo changamoto za unyanyapaa kutoka kwenye huduma za afya pale kwanza, sawa eh?
Za afya.
Okay.
Na ndio maana moja kati ya malengo yangu mimi kama ni board member wa Alliance ya homa ya ini za duniani ni kuhakikisha wahudumu wa afya pia wanapata elimu, kwa sababu nao hichi kitu bado wana taarifa zao ndogo sana. Mimi nakwambia hivyo vitu kwa sababu ni vitu ambavyo nimeshawahi kuviface, kuvipitia. Kwa hiyo nikwambia kuna unyanyapaa na ujua unyanyapaa. Nikwambia kuna gharama kwenye dawa. Najua kuna gharama kwenye dawa. Kwa hiyo pia kunao huo unyanyapaa ambao unaanzia kule ambako, kwa sababu leo hii wewe ukiumwa tumaini lako la kwanza ni daktari akuambie utapona. Sawa? Lakini kama daktari mwenyewe, kama nurse ndo anaanza kukutenga, unadhani ina sound vipi hiyo? Inakuwa ni kali sana, inatisha na inavunja zaidi moyo.
Inatisha.
Yeah.
Kwa hiyo pia hapo pia ni sehemu ambayo ina changamoto.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu hapa, imekuwa siku nzuri, tumepata kufahamu mambo mengi sana. Tutaendelea kushirikiana juu ya kutoa elimu ya homa ya ini B na C, kwa sababu ni janga ambalo tunaishi nalo, ni ugonjwa ambao upo katika jamii yetu hii. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kukwepa, zaidi ni kupata elimu nyingi na ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Ndio.
Kama wakati unatoka nyumbani ulisema nikifika Clouds kuna kitu nitakisema kuhusiana na homa ya ini, kitu ambacho ni positive.
Yeah.
Karibu sana, lakini pia na Shaib karibu sana, kisha baada ya hapo tutakuwa tumefunga.
Yes.
Kwa upande wangu napenda kuwashauri watu, jamii kiujumla, kwamba Si kila homa ni malaria.
Yes.
Yaani mtu asijisikie homa akajihisi tu hii ni malaria, labda UTI, kichwa tu kinauma. Kwa hiyo tuchukue hatua sisi wenyewe, kwa sababu kama hutojilinda peke yako wewe binafsi, hamna ambaye atakuja akakwambia bana twende ukapime, hiyo sio malaria.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo napenda kuwashauri watu tuwe na taratibu za kupima afya zetu mara kwa mara, kwa sababu hata yule ambaye kwake imekuwa chronic ni kwamba alikuwa hana mchakato wa kwenda kupima afya yake mara kwa mara.
Yes.
Kwa hiyo ningependa kuwashauri watu na jamii kiujumla, tuwe tunapima afya zetu mara kwa mara. Tusihofie tu kwa sababu hii ni tena, so unajua vile unaambiwa na ugonjwa hili unajiona mdhaifu nini? Tupime. Na sasa hivi ameturahisishia njia, kuna bima, ameturahisishia njia, kuna bima sasa hivi unaweza ukapima ugonjwa wowote ule. Kwa hiyo nipende pia kuhamasisha watu kwamba tunapozungumzia homa hii ya ini, serikali haijatuacha nyuma.
Okay.
Ipo pia siku ambayo tunaazimisha swala lenyewe ambayo ni tarehe 28 na ni mwezi huu na ni siku ya Jumatatu.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama taasisi kiujumla tumeandaa, kutakuwepo na marathon.
Oh.
Tutakuwa na mazoezi ya kukimbia asubuhi ambapo tutaanzia chuo cha Muhimbili mpaka daraja la Serena.
Sawa. Mpaka daraja la okay, Sarenda pale nani.
Yeah, yes, surrender, I mean surrender, yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kulitangaza hili swala kwa watu wengi sana, ili watu waweze kupata elimu na tushirikiane kupunguza ugonjwa huu, kwa sababu namna ya kushiriki taarifa zote anazo rais.
Namna ya kushiriki. Oh, sawa.
Ya, kwa rais atatoa taarifa zote pamoja na namba za simu ili watu waweze kushiriki.
Sawa, brother.
Okay, mimi nishukuru tena, tukielekea mwisho, na ningependa kuzungumza mambo yafuatayo ambayo nadhani ni ya muhimu sana kwa ajili ya kwanza, kwa kuwa tunaelekea siku ya homa ya ini.
Maadhimisho.
Kwa kifupi sana, Watanzania ninataka wajue kwamba maadhimisho ya siku ya homa ya ini mwaka huu yana dhamira ama kauli mbiu inasema let's break it down. Kwa nini imechaguliwa dhamira hii? Dhamira hii imechaguliwa na Wizara ya Afya Duniani
Shirika.
na kuwa adopted na World Hepatitis Alliance ili sasa kuelezea na kuona jinsi ambavyo tunaweza kuzikabili changamoto zote ambazo zipo kwenye kutokomeza homa ya ini. Kunazo changamoto mbalimbali kwenye kutokomeza homa ya ini, ikiwemo swala la budget. Hausikii homa ya ini, hausikii taasisi nyingi zikifanya homa ya ini kuliko ukimwi kwa sababu ya budget. Kwa hiyo budget ni changamoto. Swala lingine ni unyanyapaa. Unyanyapaa umekuwa ukiwafanya watu wasifuate matibabu. Swala lingine ni kuwatenga wagonjwa. Swala lingine tunalo changamoto kwenye sera. Swala lingine tunalo changamoto kwenye maamuzi ya kisiasa, tunasema political wills. Kwamba viongozi waamue kwamba tunaenda na hili jambo kama jambo la afya ya umma.
Sawa.
Hizo ni changamoto. Hivyo basi, ningependa kuwaomba watu wote ambao wanaweza kushirikiana na sisi kwa namna yote, wadau, tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha tunatokomeza hii changamoto Tanzania kutokana na ukubwa wake. Lakini kingine ni kwa serikali yetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya vitu vikubwa sana kwenye afya, lakini ni kama kuna kasauti kadogo kwenye homa ya ini. Sasa sisi kama Tanzania Health Alliance tuko tayari kushirikiana na serikali moja kwa moja kwenye kukabiliana na hili janga, kwa sababu sisi ndio tuko kule chini na watu wale ni wazee wetu, ni wakuu wetu ambao tunaweza kushirikiana nao kupitia miongozo sawa ya Wizara ya Afya pamoja na miongozo ya WHO. Lakini kuna kitu ambacho nitakirudia tena kwamba serikali tunaiomba iombe fandi kwa Gavi ili tukabiliana na ili tuweze kutokomeza homa ya ini kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kupitia chanjo ya kuzaliwa inaitwa birth dose vaccine. Lakini pia tuone namna ya kumobilize resources za ndani, kwa sababu tumesema kuna changamoto ya fund. Sisi ndani tuna mobilize vipi resource ili kuhakikisha tunatoa elimu hivi kama hivi, kwa sababu kila kitu ni costful.
Yes.
Ni gharama kutoa kufika kama hapa lazima una procedure za kulipia, uende sehemu fulani uandae nini. Kwa hiyo tuone tunawezaje kumobilize fund, lakini pia kushirikiana na taasisi zingine. Sisi tuko tayari Kushirikiana na taasisi nyingine za kitaifa na za kimataifa. Tuko tayari kwa ajili ya support kwa sababu tuna timu ambayo iko tayari kufanya kazi, lakini kwa bahati njema kwa mimi ni mtu ambaye nafanya kazi katika mataasisi makubwa sana, kwa hiyo nina uzoefu mkubwa sana wa zaidi ya miaka 5.
Na connections.
Na connection, ni mtu ambaye nimehudhuria kwenye vikao vikubwa sana vya kimataifa, kama ambavyo nikwambia, juzi nilikuwa Uganda. Kwa hiyo nataka kutumia ujuzi ambao nimejifunza kule nje tuje kuutumia ndani ili na sisi tupate matokeo kama ambayo wenzetu wameyafikia kwa asilimia fulani, hususan kwenye upande wa homa ya ini pamoja na afya ya akili na ukimwi. Na naamini kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo Wizara ya Afya na wadau wengine wote wa afya, mashirika mengine pamoja na makampuni, tuna uwezo wa kufanya Tanzania ikawa salama juu ya homa ya ini kama ambavyo tuliweza kupunguza maambukizi ya ukimwi mpaka ikafika hatua tukajivunia. Sasa hivi kidogo iko changamoto kwa sababu tayari ile Trump alifuta ile
Msaada ule wa yeah.
alifuta USAID, sawa. Kwa hiyo kuna changamoto. Kwa hiyo kwa changamoto hii ndio wakati wa kushirikiana na wadau wa kuona tunawezaje kusimama sisi wenyewe kama ndani na kufanya ya mambo yaendelee kuwa vizuri kwa kipindi chote.
Sawa, nakushukuru sana my brother Shaib Isa kutoka Tamilasa, lakini pia my sister Mwanaasha Said Mkwizu kutoka Tamilasa. Imekuwa siku njema sana. Mimi ni James Turpa. Of course kama ni football game ni dakika ya 80 na anatoka Odegaard anaingia Ethan Nwaneri kama ni klabu ya Arsenal, na atakuja hapa Sam Nathaniel Sasali muda sio mrefu kwa ajili ya kuendelea na mahojiano mengine. Endelea kuenjoy Clouds 360 ya Clouds TV.